Tunatakiwa na sisi tuwe nayo ya kuwatafuta wenye dhambi. Haleluya, haleluya. Achana kuangalia sura ya mtu, achana kuangalia umbo lake yukoje. Ah, huyu ni mtanashati, labda ndiye Yesu anayemtaki. Yesu hana shida na mtanashati, Yesu hana shida na tajiri, Yesu hana shida na msomi, ana shida na roho moja yenye dhambi, kwamba akiingia ndani ya huyu mwenye dhambi, yule mtu anatoka gizani anaingia nuruni. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni jukumu lako kujua umuhimu wa roho moja. Moja tu. Roho ngapi? Moja tu ambayo haijamjua Kristo. Hiyo ni ya thamani kuliko unavyodhani. Roho hiyo ni ya thamani kuliko magari na majumba tunayoyatamani. Hiyo roho ya mwenye dhambi mmoja, Mungu anasema malaika wanafurahi kwa ajili yake. Kipi ambacho cha duniani ambacho malaika wamefurahi kwa ajili yake? Kwamba umeoa mke, malaika wamefurahi? Umejenga nyumba, malaika wamefurahi? Umenunua gari, malaika wamefurahi? Umegraduate sijui chuo kikuu, sijui PhD, sijui master, sijui nini, malaika wakafurahi? Malaika wanafurahi kwa ajili ya mwenye dhambi huyu afanyaye nini? Haleluya! Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Na hiyo ndio kazi tuliyopewa mimi na wewe. Yaani sahau yote, hata kama utakumbuka kichwa cha somo kilisemaje, kumbuka ya kwamba roho moja ya mtu mwenye dhambi ni ya thamani kuliko majumba, kuliko magari, kuliko fedha, kuliko dhahabu. Haleluya, amen, amen. Kwa hiyo ni wajibu wako kuhakikisha kwamba unaitafuta. Unafanya nini? Unaitafuta hiyo roho moja ya thamani. Na kama Mungu tunaweza kwenda mbele za Mungu tukamwomba akatubariki. Je, unapokuwa umeipata roho moja ukaileta kwa Kristo, unafikia kuna kitu utamwomba Mungu akaacha kukupa? Eh? Utakuwa umeufurahisha moyo wake. Na ukiufurahisha moyo wa Mungu, ina maana kile unachomwomba anakupa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio kazi tuliyopewa. Ukiona una usingizi, inuka. Amen. Amen. Kwa hiyo lazima kama watoto wa Mungu, kama wanafunzi wa Kristo, tufike mahali tujiulize, je, kwa muda wote huu ambao nimekaa kwenye hema ya upako, tunakwenda mwaka wa pili sasa, kuna roho gani ambayo nimeitoa katika giza nikaileta katika nuru? Amen. Usiwepo kanisani kwa hasara, ndugu. Amen. Usiwepo kanisani kwa nini? Kwa hasara. Lazima ufike mahali ujitathmini wewe mwenyewe kwamba je, hivi mimi tangu nimeanza kuja hapa kuna roho yoyote kweli yoyote ambayo hata nimefanya jitihada nayo kuileta, kuitoa gizani na kuileta nuruni? Ipo? Kwa sababu hii ndio kazi kubwa tuliyopewa. Wewe usifurahie kuja kanisani tu kwa sababu mimi ni mwanakwaya naenda naimba. Yaani kuimba kwaya, yani hiyo ni kazi ya ziada. Hilo sio lengo la Yesu kutoka mbinguni kuja duniani. Kwa hiyo pamoja na kuimba kwaya kwako, lengo kuu, kuna mtu yoyote Tubuyu, Mfuruni, Mji Mwema, sijui wapi Nane Nane, sijui Tungi, sijui wapi, ambayo yani kuna roho yoyote ile ambayo nimeileta kwa Kristo, na mpaka sasa hivi ile roho ipo inamkiri Kristo. Haleluya, haleluya. Tufike mahali ndugu zangu tujiulize, Tufike mahali ndugu zangu, tutoke kwenye mkumbo tu kwamba naenda tu kanisani, ninaenda tu nikaombewe, ninaenda tu nikasikie neno. Baada ya kusikia neno unarudi nyumbani unasahau yote, hakuna chochote unachokitenda. Maana yake ni kwamba badala ya kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unakuwa na kuongezeka, wewe unafanya ufalme wa Mungu ufanye nini? Upungue, kwa sababu hakuna kazi unayoifanya. Hata msiposema amen, nitasema mwenyewe amen. Limekugusa. Kwa sababu kwenye akili yako ulijijengea kwamba mimi ninachotakiwa Jumapili niende kanisani, nikitoka imetoka. Nikipata neema Jumatano niende tena, ikitoka nimetoka. Yaani hiyo kwanza hiyo inakufanya wewe usiweze kufika mbinguni. Amen. Kwa sababu pale unapofundishwa kufanya mapenzi ya Mungu unakuwa huyatendi. Na kama huyatendi utaionaje mbingu? Huwezi kuiona. Kwa hiyo wewe kama mwanafunzi wa Kristo unatakiwa kufanya kama mwalimu wako Yesu alivyofanya. Amen. Amen. Mshike jirani yako mkono, mwambie katika ufalme wa Mungu wewe una faida au una hasara? Mshike, mwangalie usoni. Yaani unapoongea naye mwangalie usoni, mwambie katika ufalme wa Mungu wewe una hasara au una faida? Una nini? Una faida. Wangapi wanasema una faida? Haya, njoo nionyeshe roho yako uliyoisimamisha hapa. Ilete roho hapa. Tuzione hizo roho. Amen. Wewe umekuweko mahali hapa mwaka huu ni mwaka wa pili. Iko wapi roho hiyo ambayo Yesu aliacha mbingu akaja hapa kwa ajili ya hiyo roho? Iko wapi? Eh? Iko wapi? Unayo? Unayo? Haya, nionyeshe. Mimi nataka watu wawili tu watakao kuwa mfano wa kunionyesha roho ambazo hata Yesu akija leo atasema mimi Yesu nimekuweko kwenye hema ya upako na huu ni mwaka wa pili, roho nilizotaabika nazo hizi hapa. Simama mmoja nionyeshe. Nasema yani niletee, simama hapa na watoto wako jamani. Niambie hii roho hii nimeileta mimi hapa, nimetaabika nayo nimeileta. Hata Yesu anajua huko mbinguni. Iko wapi?
Kanisa lote,
Kwani ukiniambia unamtaja Antusa, yeye mwenyewe hajitambui. Unaweza ukazaa mtoto alafu usijue una mtoto. Hata kama alikufa, si unajua kaburi lipo. Ha? Wewe vipi wewe? Jamani, hebu ngoja niwaulize swali. Wazazi tukizaa watoto, watoto wanatujua kwamba sisi ni wazazi wao au hawatujui? Sasa inakuwaje wewe kwamba yaani mtoto amesikia hivyo mpaka umwambie simama juu? Yeye atambui kwamba wewe ndiye baba yake au ndiye mama yake? Eh?
watu wengi.
Haleluya. Wako wapi watu? Ziko wapi hizo roho? Maana Yesu anataka yeye anachotaka Yesu kuona roho. Kwamba tunazo roho ambazo tumezitaabikia. Zipo? Ziko wapi? Hizo za kwako. Yaani wewe mtoto wa mwenzio umechanganyika vipi? Umeenda kuiba wa mtu leba? Yaani mtoto mmoja, umezaa mtoto mmoja alafu unasema na hao wengine hao wamechanganyika, labda Hujitambui. Haleluya. Watoto wa Mungu tuna kazi. Wako wapi watoto wetu? Kama huna mtoto, ndio maana nataka leo niseme na wewe kwa habari ya somo hili. Amen. Ili ujue uthamani wa roho moja, sio mbili. Anza kwanza na moja. Ipi ndio? Yani Yesu aliacha mbingu kwa ajili yangu mimi, hatimaye akaniokoa mimi, lakini mimi nimefanya nini? Amen. Amen. Wakina mama tupo. Ili waulize swali. Hivi kuna mama asiyependa kwenda leba? Huyo asiyependa kwenda leba maana yake ni kwamba hataki nini? Mtoto. Lakini kama unataka mtoto lazima uende wapi? Leba. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Kwa hiyo kama Yesu alituokoa sisi, na sisi lazima tuzae watoto wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Na wababa msije mkasema kwamba wababa hawazaagi. Hakuna mtoto asiyekuwa na baba. Amen. Na wababa wanazaa watoto wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Lazima tuwe na watoto. Na usipende sana kuona kila mtoto wako yeye ukimpata anakufa. Kwa nini?
Ugonjwa.
Hivi kuna mtu anafurahia kwamba anaenda leba mwaka huu, mtoto akirudi bahati mbaya. Anabeba tena mimba nyingine, akirudi bahati mbaya. Hivi unaweza ukawa na furaha? Furaha ni pale ambapo unaona umezaa mtoto wako, umemlea, amekuwa na yeye sasa ni mtu mzima, anakuja anakuambia baba, sasa na mimi nataka kuoa. Hiyo ndio furaha ya nani? Ya mzazi. Kwa hiyo na wewe kama unaye mtoto wa kiroho, furaha yako iwe ni hivi, anakuja mwanao anakuambia baba au mama, na mimi nimelisikia lile neno, nimekwenda nimetafuta roho moja, nimeileta hii hapa, nayo inaendelea katika imani. Haleluya. Unasema sasa na mimi nimepata nini? Mtoto. Mtoto naye analeta mjukuu, mjukuu naye analeta kitukuu. Haleluya. Ndivyo ufalme wa Mungu unavyoendelea. Amen. Lakini kama wewe ni tasa, yani kila ukizaa mtoto wako wa kiroho, siku mbili tatu tunamuona, baada ya mwezi hayupo. Tukikuuliza, oh, yule bwana yule naona alikuwa hajamaanisha yule bwana yule, unapata mwingine, yule bwana yule. Lazima uwe na uchungu na mzigo kwamba kwa nini mimi? Kwamba kila mtoto wangu wa rohoni naye mzaa anakufa, kwa nini? Nina tatizo gani kiroho? Amen. Yamkini wanaweza wakafa kwa sababu huwalishi inavyopasa. Hauwahudumii. Wewe mtoto umemzaa, umefika nyumbani unamweka kitandani. Huna mpango wa kumlisha, huna mpango analalaje, huyo mtoto ataishi? Haishi. Mtoto lazima umlee, mtoto umuogeshe, umfanye kuwa safi, umlaze kwenye neti asiumwe na mbu. Na wewe lazima uwe unamtembelea mwanao ili usije ukakuta mbwa mwitu wakali wamekuja na kumrarua. Haleluya. Tukiwaacha watoto wetu wajilee wenyewe, lazima tujue wako mbwa, wako mbwa mwitu, yako mapaka shume yatawapitia na kuwararua. Haleluya. Lakini ukijua huyu ni mwanangu, siwezi kumaliza siku mbili sijamuona. Nisipomuona kwa macho basi nitatumia simu, nitaongea naye. Nitatumia message anijibu kwamba unaendeleaje. Mtoto atatoka kule kuja kunitembelea mimi mama yake. Haleluya.
Haleluya. Unakuwa unamlinda mwanao na mbwa mwitu wakali. Ukimlinda ataendelea, atasimama. Utamlinda na magonjwa hatarishi, utamlinda na hiki na kile. Mtoto anakuwa anakuwa mpaka anafika mtu mzima. Amen. Amen. Lakini wewe mtoto umemzaa, unamwacha anaenda kula jalalani, ataachaje kuharisha? Ataachaje kupata kipindupindu afe? Alafu akishapata kipindupindu akafa, unaanza yule bwana alikuwa hajamaanisha yule. Yule bwana yule alikuwa alizaliwa na kilo 1.5, wapi? Ulimwacha jalalani. Haleluya. Haleluya. Watoto wetu tuwalinde. Tuweke ulinzi kwao. Kwa namna ile ile unavyomlinda mtoto wa kimwili na wa kiroho, mlinde. Amen. Amen. Tunaelewana kanisa? Wangapi wananielewa? Haleluya. Angalia Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Warumi 9:1 mpaka 5. Warumi 9 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Lakini lengo la huu mstari hapa ni lazima tuwe na uchungu, tuwe na maumivu, tutamani kuona watoto wetu wa rohoni wanafanya nini? Wanakuwa. Paulo alitamani kuona wengi wakiokolewa, na baada ya kuokolewa, swala si kuokolewa tu, baada ya kuokolewa wale watoto wanakuwa na kusimama imara katika imani. Amen. Amen. Hiyo ilikuwa ni shauku ya Paulo. Tuangalie Warumi 10 mstari ule wa kwanza. Warumi 10:1. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Haleluya. Haleluya. Anayetaka sana moyoni mwake na maombi yake anayomwomba Mungu ni kwa ajili ya watoto wake, ili waokolewe, ili wasimame imara katika imani, ili waendelee katika wokovu walioupokea, na hatimaye wao nao waweze kuja kujali roho za watu wengine. Amen. Amen. Kwa hiyo lazima tuwe na mzigo, lazima tuwe na uchungu, lazima tuwaombee wale watoto tulio nao. Amen. Tunapokuwa tunawaombea, Mungu mwangalie mtoto wangu huyu, msimamishe Bwana, iangalie hii roho Mungu, naomba uisimamishe, ilinde, itunze, mfunike, mfiche. Kweli Mungu atasikiliza yale unayosema, hatimaye atamlinda, hatimaye atamchunga, hatimaye atampigania, atasimama imara katika imani. Amen. Amen. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo na kuweza kuona wengi wakija kwa Kristo ndani yetu. Kwa hiyo kama wazo alilokuwa nalo Yesu Kristo la kutoka mbinguni kuja duniani kwa ajili ya kuwaokoa wengine, sisi nasi tunapaswa kuwa na wazo la namna hiyo. Luka 19 mstari ule wa 10. Luka 19 mstari ule wa 10.
Luka 19 na mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kabla ya kuokoka mimi na wewe tulikuwa tumepotea. Amen. Tulikuwa gizani. Kwa hiyo Yesu akaacha mbingu akaja kunitafuta mimi na wewe. Amen. Tumetafutwa, hatimaye tumefanya nini? Tumepatikana. Haleluya. Haleluya. Wanaojua wamepatikana kwa Yesu Kristo wanyoshe mikono yao juu. Amen. Mshike jirani yako mkono, mwambie umetafutwa, hatimaye umepatikana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na wewe tafuta wengine ili uwapate kama wewe ulivyopatikana. Amen. Amen. Tuwatafute roho nyingine ili tuone ufalme wa Mungu ukikua na kuongezeka. Haleluya. Haleluya. Yesu anakutegemea wewe. Yesu anakuangalia wewe kwamba je, hivi unaelewa kusudi la mimi kukuokoa wewe? Au unafikiri kusudi langu mimi kukuokoa ni ili ujenge nyumba, ununue magari, uzae watoto wa kimwili? Hilo halikuwa kusudi, hayo ni ya ziada. Lakini la ziada ni kwamba tutafute roho za watu wengine kama sisi nasi tulivyotafutwa. Amen. Kama sisi nasi tulivyotafutwa. Haleluya. Tukifanya hivyo tutampendeza Mungu upeo. Mathayo 18 mstari wa 11 mpaka 14. Mathayo 18 11 mpaka 14. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea. Mwaonaje? Mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akipotea, je, hawaachi wale 99 akaenda mlimani na kumtafuta yule aliyepotea? Nyie mwaonaje? Yesu anawauliza, mnaonaje? Una kondoo au una mbuzi au una ng'ombe 100, si ndio? Si ndio? Anakuuliza kwamba akipotea mmoja ukawa humuoni, unafanya nini? Unakwenda kumtafuta. Kwa nini usiridhike na wale 99? Kwa nini usiridhike na wale 99?
Hasara hiyo
Jamani, kwa nini hatusemi huyu mmoja tu amepotea kati ya watu 99, basi huyu kondoo mmoja mimi namwacha?
kwa Wachaga hiyo faida kwetu.
Kwani hawakutosha hao 99? Ni kwa sababu Yesu hataki hata mmoja apotee. Kama una kondoo wako 100, amepotea mmoja, wale 99 ina maana wako salama, si ndio? Kwa hiyo unawaacha wale walioko salama, unakwenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Na yule mmoja aliyepotea ni wewe na mimi. Yesu alienda kututafuta. Na kama alitutafuta na akatupata, huyu mmoja ambaye bado hajaokolewa, Yesu anatamani sana kuona tunakwenda kumtafuta. Tunakwenda kufanya nini? Tusifike mahali tukaridhika tukasema, mbona naona pale tuko wengi, sasa tuende tukawatafute wa nini? Hao ni wale 99. Amen. Hao walioko kanisani ni wale 99. Lakini Yesu bado anamtaka yule mmoja aliyoko gizani. Anamtaka yule mmoja aliyepotea.
Haleluya. Haleluya. Mstari wa 14 anasema, vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa afanye nini? Apotee. Mmoja wa walevi hawa apotee. Mmoja wa waganga hawa wapotee. Mmoja wa washirikina hawa wapotee. Yesu anawataka wote. Anawataka wote. Kwa nini? Kwa sababu roho ya huyo aliyopotea ni ya kwake. Ameifia pale msalabani. Ameiacha mbingu kwa ajili ya hiyo roho ya mtu mmoja iliyopotea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbuka, hata wale ambao ndugu zako ambao hawajaokoka, Yesu anawatafuta. Yesu anawataka. Majirani zako Yesu anafanya nini? Wafanyakazi wenzako Yesu anafanya nini? Wafanyabiashara wenzio Yesu anafanya nini? Anawataka. Amen. Amen. Kama anawataka, hilo jukumu tumeachiwa mimi na wewe. Tutafute roho hizi, tuzitoe gizani, tuziingize katika nuru. Haleluya. Haleluya. Unaona, lengo la Yesu ni kutafuta kilichopotea, kutafuta roho moja ambayo bado iko kwenye mizimu, ambayo bado iko kwenye miungu, inateswa humo. Yesu anaitaka hiyo roho. Anaitafuta roho moja ambayo imeshikwa na roho za ukichaa, inahangaika majalalani. Yesu anaitafuta hiyo. Na sisi twende tukaitafute hiyo roho, kwa sababu ni ya thamani mno, ndiyo iliyomtoa Yesu Kristo mbinguni na kuja duniani. Amen. Amen. Hiyo roho moja ndiyo iliyomfanya Yesu awambwe msalabani, afe kwa ajili ya hiyo roho moja. Kwa hiyo roho ni ya thamani. Amen. Hebu tuseme wote, roho moja ni ya thamani mbele za Mungu.
Roho moja ni ya thamani mbele za Mungu.
Na roho moja itakuwa ya thamani mbele yangu.
Mbele yako.
Kokote nitakakoikuta nitaileta kwa Kristo. Nitaitoa gizani na kuileta kwenye nuru. Haleluya. Haleluya. Mithali, Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19. Mathayo sura ile ya 4 18 mpaka 19. Biblia inasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simeoni aitwaye Petro na Andrea ndugu yake, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Haleluya. Haleluya. Yamkini wewe ndiye Petro, yamkini wewe ndiye Yohana. Wengine wameokolewa mama na mtoto, wengine wameokolewa baba na mama na watoto. Ni akina Petro, ni akina Yohana ambao walikuwa na shughuli zao wanazifanya. Kina Petro walikuwa ni wavuvi, walikuwa wanatengeneza nyavu zao, lakini Yesu alipokuja hakuwaacha, akawaambia nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Kumbe wewe ni mvuvi wa watu. Haleluya. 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 Sisi sote hapa ni wavuvi. Shika jirani yako mkono, mwambie wewe ni mvuvi. Wewe ni mvuvi. Na kama wewe ni mvuvi, lazima uwe na nyavu za kuvulia.
Ujue kuzitandaza nyavu zao, ili unapokwenda kuvua upate samaki wengi. Haleluya! Ili unapokwenda kuvua usirudi mikono mitupu, urudi na nini? Urudi na nini kanisa? Tena wale wakubwa, kina Sato wale wakubwa, kina Kambale wale wakubwa, kina nini wale tena, kina Sangara, kina Kamongo. Haleluya! Wale wakubwa. Hatuendi kuvua dagaa. Amen. Hatuendi kuvua nini? Yaani unakaa umekazana na mtoto wa watu wa darasa la kwanza. Yaani wewe mtoto, basi Jumapili nikupitie uende kanisani. Yaani wewe mtoto, haujui kwamba ile mtoto yuko chini ya mzazi. Badala ya kuanza na mzazi ili mzazi aje na mtoto, unakwenda kuanza na mtoto. Hao ni nini? Hao ni nini? Ni dagaa. Na sisi tunataka wakija manini yale makubwa yale. Mengine makubwa kama watu yale.
Migebuka.
Sio makambale au manini yale ya Mwanza yale.
Migebuka.
Masangara yale. Unajua ukipasua sangara humo ndani unakuta na vinani vidogo vidogo, kwamba walikuwa wamemezwa na nani? Na sangara. Unakuta vingine vidogo vidogo viko humo ndani bado viko hai. Hao ndio watoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba. Amen. Lakini sisi tutafute sangara. Amen. Watu wazima wenye maamuzi yao. Haleluya. Haleluya. Hao ndio tunaowataka sisi. Ukiwapata baba na mama, kumpata mtoto ni rahisi. Amen. Ukiipata roho ya baba na mama, kupata roho ya mtoto ni rahisi. Maana mtoto ataambiwa leo ni siku ya ibada, haya kanisani, lazima atii. Amen. Lakini mtoto hawezi kumwambia baba na mama leo ni siku ya ibada, nenda kanisani. Unaona tofauti yake? Unaona tofauti yake? Kwa hiyo sisi ni wavuvi. Haleluya. Shangilia Bwana kwa kufanya kuwa mvuvi wa watu. Mwambie mwenzako, mimi ni mvuvi. Mimi ni mvuvi wa roho za watu. Lazima nimletee Bwana roho nyingi. Haleluya. Haleluya. Nani ni mvuvi hapa?
Wote.
Eh? Kwani nimeuliza swali geni? Nimesemaje? Sasa mkafanyaje? Sisi ni wavuvi. Haleluya. Ni wavuvi wa roho za watu. Tumetumwa na Yesu Kristo kuvua roho za watu. Hata yeye alipowakuta kina Petro na Yohana aliwaambia nifuateni. Amen. Amen. Akawaambia hamtakuwa tena wavuvi wa kuvua sangara na kambale, mtavua roho za watu. Kwa hiyo mimi na wewe tumewekwa kwa ajili ya kuvua roho za watu. Haleluya. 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 Wangapi watatoka na kwenda kuvua roho za watu? Hiyo roho ni ya thamani mno. Hebu jiulize kwamba kama Yesu asingekutafuta wewe na kukupata, ungekuwa wapi leo? Eh? Yamkini ungeshakunywa gongo huko, umeshakufa na kufa. Amen. Amen. Yamkini ungekuwa mwasherati, hatimaye umeshapata na ugonjwa na hatimaye umekufa. Lakini kwa sababu Yesu aliona uthamani wako, ndio maana akakutafuta na akakupata, na leo uko salama. Haleluya. Jamani, Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Alafu Uzuri wa Yesu hana upendeleo. Amen. Yesu yeye anachojua ni kitu kimoja tu, ya kwamba kila roho ni ya thamani. Amen. Amen. Kila roho, iwe ya Mchaga, iwe ya Mpare, iwe ya Mnyamwezi, iwe ya Mnyakyusa, iwe ya Muha, iwe ya Muhaya, kila roho ni ya thamani kwa Yesu. Haleluya. Iwe ya Mdengereko, zote ni za thamani. Kwa hiyo hata kama mtu asipokuona wa thamani, mwambie sijali. Amen. Kwa nini? Yuko mmoja aliyeona roho yangu ni ya thamani Bwana. Haleluya. Hata kama wewe hukunithamini, hata kama wewe hukunijali, yuko mmoja aliyejali roho yangu akaniokoa, naye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Prophesy.
Amen. Mwanadamu anaweza asikujali, mwanadamu anaweza asikuthamini, lakini tangulia kujua kwamba yuko mmoja aliyekuthamini wewe. Tunamjua huyo aliyetuthamini? Tunamjua. Mbona humtaji? Haleluya. Kwa hiyo sasa, ili watu waokoke, tunayo mambo manne ya kufanya. Amen. Tuna mambo manne ya kufanya ili watu waokoke, ili hizi roho tuzipate, hizi ambazo tunakwenda kuzivua, hizi ambazo tunakwenda kuzitafuta. Tuna mambo manne ya kufanya. Jambo la kwanza ni kuomba. Amen. Jambo la kwanza ni kufanya nini? Kuomba. Warumi sura ya 10 na mstari ule wa kwanza. Warumi 10 mstari ule wa kwanza. Hilo ni jambo la kwanza na la msingi sana tunalopaswa kulifanya kabla ya mengine yote. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili nini? Waokolewe. Dua, maombi, tunapaswa kuomba kwa ajili ya ndugu zetu hawajaokoka. Tunapaswa kuomba kwa ajili ya majirani zetu. Tunapaswa kuomba kwa ajili ya hizi roho ambazo tumezungumza habari zake. Tunapaswa kuomba hata unapotoka nyumbani kwenda kuzungumza na rafiki yako na ndugu yako na jamaa yako, unatamani ile roho, lazima kwanza uiombee. Usiende tu kichwa kichwa. Amen. Unaweza kwenda bila kuomba ukashangaa neno analokupa, huwezi kuamini kwamba ndio yule. Kwa nini haukuomba? Amina. Amina. Ndio maana Mtume Paulo akasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao hao ndugu zetu tunaowaendea, ili unapokwenda kusema nao waweze kuokoka. Haleluya. Haleluya. Nadhani kila mmoja anatamani kuona akipata roho na kuileta mikononi mwa Bwana. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kama ni hivyo, tunatamani kwenda kuzitafuta roho hizi. Tunatamani kwenda